Ni nani Sheikh Muhammad bin Ilyasa Al-Kandahlawi? Bila shaka unafahamu kuhusu Jamaatu Tabligh, yani watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kuitangaza dini ya Allah. Sheikh Muhammad bin Ilyasa bin Muhammad bin Ismail ndiye mujaddid na muasisi wa Jamaatu Tabligh. Sheikh Muhammad bin Ilyasa bin Muhammad bin Ismail Al-Kandahlawi, majina yake kamili ni Muhammad bin Ilyasa bin Muhammad bin Ismail Al-Kandahlawi. Alizaliwa mnamo mwaka 1302 kwa kalenda ya Kiislamu Hijria, lakini ni sawa na mwaka 1885 kwa kalenda ya Kiislamu, kwa kalenda ya Kizungu Miladia, katika kijiji cha Kadla. Wakati huo ulikuwa ni North West ya British Colony, chini ya koloni la Mwingereza, na kwa sasa kijiji hicho kinaitwa Shamla. Sheikh Al-Murabbi Maulana Muhammad bin Ilyasa Al-Kandahlawi alianza elimu yake kupitia katika ndimi ya baba yake Sheikh Ilyasa bin Muhammad, na hapo alijifunza somo la Qur'ani pamoja na kuihifadhi hiyo Qur'ani, lakini alijifunza lugha kwa sayansi yake ambayo ni lugha ya Kiarabu pamoja na lugha ya Kipersia huko Nidhamuddin, New Delhi, India. Baadaye Sheikh Muhammad bin Ilyasa bin Muhammad bin Ismail Al-Kandahlawi aligurishwa na kuhamisha kuelekea kwa Sheikh Rashid Ahmad Gangohi, ambapo huko alienda kujifunza elimu mbalimbali kama vile masuala ya usuli al-fiqhi. Na mnamo mwaka 1905, wakati huo Sheikh Muhammad bin Ilyasa bin Muhammad bin Ismail akiwa na miaka 20 tu, hapo alipata msiba kufiliwa na mwalimu wake Sheikh Rashid Ahmad Gangohi, jambo ambalo lilimfanya mnamo mwaka 1908 kuhama na kuelekea Darul Ulum kwa Sheikh Muhammad bin Hassan Ad-Deobandi, na huko akaanza kutawali elimu yake. Ni nani Sheikh Muhammad bin Hassan Ad-Deobandi? Bwana mkubwa huyu alikuwa ni mwanazuoni tajika katika zama hizo, ambapo yeye alimili katika upande wa madhhabi ya Imam Abu Hanifa. Sheikh Muhammad bin Ilyasa bin Muhammad hapo basi akaogelea katika ilmu aliyokuwa nao Sheikh Muhammad bin Hassan Ad-Deobandi. Mnamo mwaka 1920 Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Kandahlawi, kutokana na fikra zake za ulimwengu mzima, baada ya kuwa ametawali katika ilmu, aliomba kwenda kufundisha katika maeneo mbalimbali, lakini bwana mkubwa huyu alikataa na kusema, nina fikra ya ulimwengu mzima, kwani Waislamu asilimia 97 hawataki kusoma dini yao, ni asilimia 3 tu. Sasa mimi nataka nishughulikie hii asilimia 97 ya watu wasiotaka kuisoma dini yao, namna gani watamtambua Mola wao. Sheikh Muhammad bin Ilyasa bin Muhammad bin Ismail Al-Kandahlawi huyu alikuwa ni katika madhhabu ya Imam Abu Hanifa, yani alikuwa ni ahlu sunnah wal jamaa katika madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, yani Hanafi, katika upande wa Deobandi. Sheikh Muhammad bin Ilyasa bin Ismail Al-Kandahlawi mwaka huo 920 alikusanya vijana kutoka maeneo mbalimbali kama vile Deobandi, lakini vijana wa Saharanpur. Wote hawa aliwakusanya kwa lengo la kuanza kazi yake ya dawa, na dawa yake ilianza hapo. Na ndipo akaandaa jamaati ambao kwa mara ya kwanza jamaati ya Tabligh iliondoka katika miji hiyo ya Deobandi na Saharanpur kuelekea katika mji wa Mewat. Sheikh Muhammad bin Ilyasa bin Muhammad bin Ismail Al-Kandahlawi alifanya harakati hiyo kubwa ambayo ilikuwa ni nzito hali ya juu, kwani wengi walianza kumkataa na kumpinga, lakini baadaye walimuunga mkono. Sheikh Muhammad bin Ilyasa bin Muhammad bin Ismail Al-Kandahlawi alifanya harakati hiyo kama kashfu kutoka kwa Mola wake, kwani miaka hiyo Allah alimfungulia, yani alimfungulia katika elimu zake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia katika miujiza yake, kama anavyosema Maulana katika kitabu chake, inkashafatu hadhihi tariqa, imenifunukia hii elimu ama hii njia ya watu wa tablighi. Njia hii imenifunikia katika njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka mimi nifanye kazi hii na ninyi mwifanye kazi hii ya mitume alayhim salam, ili kutuokoa sisi na umma kutokana na dhulli iliyokuwa kati ya Waislamu wa zama hizo. Ndipo Sheikh Muhammad bin Ilyasa bin Muhammad bin Ismail Al-Kandahlawi alipoliasisi Jamaatu Tablighi katika huo mwaka wa 1920.
Sheikh Muhammad bin Ilyasa hatosahaulika katika ulimwengu wa dawa ulimwengu mzima, kwani ndio jamaati kubwa katika ulimwengu ambayo imeleta mafanikio kuliko jamaati zote za Kiislamu, kwani jamaati hii imefikia pahali ya kuwatoa watu katika dhulli mbalimbali. Walevi waliacha ulevi, wazinifu wakaacha uzinifu, lakini pia Waislamu wakajitambua na kureuka na kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Muhammad bin Ilyasa bin Muhammad bin Ismail Al-Kandahlawi hakujaliwa umri mrefu, kwani mnamo mwaka 1944 Julai ya siku ya 13 ama tarehe ya 13, wakati huo bwana mkubwa alikuwa na miaka takriban 58 hadi 59, alifariki dunia. Na wakati huo kwa kalenda ya Kiislamu ilikuwa ni mwaka 1363 Hijiria. Bali na kufariki bwana mkubwa huyu, juhudi yake ikaendelea ulimwengu mzima, kama ilivyosikika moja ya dua zake akisema: ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa kazi hii ni kazi ya mitume na manabii, basi itembeze ulimwengu mzima, lakini ikiwa kazi hii ni kazi tu ambayo haina asili yote, basi ibakishe hapa Nidhamuddini. Dua hii ilikubaliwa, kwani kazi hii imeenea ulimwengu mzima. Sheikh Muhammad bin Ilyas Al-Kandahlawi aliacha vigogo mbalimbali walioshirikia elimu hii, lakini pia walioshirikia jambo hili la da'watu tabligh, ambao nao wakaja kuwa viongozi kulea nyoyo na nafsi za watu wake, kama vile Sheikh Maulana Muhammad Zakaria, Sheikh Maulana Muhammad Yusuf, Sheikh Maulana Harun na wengine wengi kabisa. Lakini kwa sasa tunaye Maulana Saadi hafidhahullahu taala. Ndugu zangu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora ya Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Allah jalla fil ula.